Ni siku nyingine tena tulivu kabisa, mtazamaji wa Tanganyika Online TV, nikukaribishe katika swali la kitaa. Leo nimekuja kutembea tembea pa mtaani na kukutana na wadau mbalimbali tofauti tofauti, na nitakwenda kuhojiana nao kwa kuwauliza swali la ladha ya status na ukwaju, ipi inaleta testi nzuri kwenye ulimi? Status na ukwaju, ipi inaleta ladha nzuri sana kwenye ulimi? Twende tukawasikie. Mambo vipi?
Ah, poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jairos Musa.
Jailos Musa.
Ndio.
Jailos, hapa ni muda gani watu wanakopa wengi zaidi zaidi?
Kwa hapa kwangu kijiweni, mkusanyiko wa watu mida kuanzia saa 1 1, saa 1:30 kuendelea.
Okay. Jailos, kati ya status na ukwaju, ipi ina testi nzuri kwenye ulimi?
Kati ya status na ukwaju, mi nahisi ukwaju.
Ukwaju. Status hujawahi kutumia?
Kiukweli status bado. Ila sababu natumia sana ukwaju, naona ni ukwaju.
Kwa hiyo anyway, status hujawahi kabisa kuitumia wala hujawahi kuisikia?
Unapozungumzia status, status ni masuala yanahusiana na mitandao. Lakini unapozungumzia kitu ukwaju, ukwaju tunajua kabisa ni chakula. Hutumika kinywaji, wengine wanatumia yale matunda kumumunya. Kwa hiyo tunajua status inahusiana na masuala ya mitandaoni. Mimi ninavyoelewa, ndio maana ukiniuliza kwamba status, siwezi kusema nishawahi kula status bado.
Hujawahi kula status.
Sababu status neno inapatikana mitandaoni.
Naitwa Zaveli Winston.
Azaveri, kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta testi nzuri kwenye ulimi?
Winston. Nafikiri ukwaju.
Ukwaju. Kwa nini sio status?
Mimi nafikiri ukwaju kwa sababu ni kitu ambacho ni halisia.
Kwa hiyo status hujawahi kutumia?
Sijawahi kabisa.
Ushawahi kuiona juisi ya status?
Sijawahi.
Hujawahi.
Ndio.
Hujawahi kutumia kabisa status?
Tumia, na ndio maana sijasema kwamba hiyo ndio nzuri, lakini ukwaju.
Unaijua status?
Hapana, sijui.
Mji mkuu wa Dodoma unaitwaje?
Mji mkuu?
Mji mkuu wa Dodoma.
Nahisi Chamwino.
Chamwino. Mji mkuu wa Dodoma ni?
Chamwino.
Naitwa Robert.
Robert.
Ndio.
Robert, unajishughulisha na nini hapa?
Mimi ni mteja tu, nimenunua mwindi hapa.
Aha, ni mteja tu umenunua mwindi.
Ndio.
Kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta ladha nzuri kwenye ulimi?
Ukwaju.
Ukwaju. Kwa nini sio status?
Ukwaju kwa sababu ya ile chachu yake.
Sababu ile chachu yake. Kwa hiyo status sio chachu kabisa.
Mimi ukwaju kidogo nimeupenda.
Ukwaju umeupenda. Status hujaipenda hata kidogo?
Hapana.
Umewahi kuitumia status?
Hapana, sijawahi tumia.
Hujawahi kutumia wala kuiona?
Sitambui hata sifahamu.
Kwema, mimi naitwa Madam G, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Pendo.
Pendo. Jamani Pendo, najua wewe ni mwanamke, mambo ya jikoni jikoni, juice juice sana, si ndio?
Ndio.
Sasa Pendo, kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta ladha nzuri kwenye juice?
Kwenye juisi ni status.
Status. Naipenda sana status.
Eh.
Ushawahi kuinywa?
Eh.
Jamani, status ni tamu sana.
Ni tamu.
Mama, mimi naitwa Madam G, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam Peter Chiwango.
Mariam Peter Chiwango. Mariam, ushawahi kunywa juice? Okay, kati ya status na ukwaju, kitu gani kinaleta ladha nzuri kwenye ulimi?
Status.
Status. Unaipenda sana status?
Ndio.
Ushawahi kuitumia?
Ndio.
Asante sana, nashukuru.
Haya, asante, kazi njema.
Asante na kwako pia.
Mimi naitwa Theodora.
Theodora. Jamani, una jina nzuri sana mama. Mama, unapenda juisi juisi nini?
Juisi juisi. Sio sana. Sio sana.
Sio sana, lakini kati ya status na ukwaju, ni kipi kina ladha nzuri kwenye ulimi? Status na ukwaju, kipi kina ladha nzuri kwenye ulimi?
Yaani hizi juisi sijazionjaga.
Za status.
Eh.
Ila ushawahi kuziona?
Sema nimeshaziona ila kuzinywa.
Hujawahi kuzinywa.
Mama ameshawahi kuiona juisi ya status lakini hajawahi kuinywa. Nani?
Mimi naitwa Amadi Ali au kwa jina la kitengo naitwa Mdudu.
Mdudu. Ah, jamani mimi nitaogopa.
Na mdudu wang'ati watu.
Mdudu ang'ati watu, msiogope. Okay kaka. Kati ya status au pole, kati ya status na ukwaju ni kipi kinaleta testi nzuri kwenye ulimi?
Status na ukwaju. Na kwa upande wangu mimi ukwaju.
Kwa upande wako wewe ukwaju. Status huielewi kabisa.
Sielewi kabisa.
Ushawahi kuionja?
Hapana.
Hujawahi.
Bado sijaiona.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Ali.
Ali. Okay, Ali. Ali. Ah, jamani, anaitwa Ali. Ali, naomba nikuulize swali moja.
Sawa.
Kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta testi nzuri kwenye ulimi?
Kati?
Ya status na ukwaju, kipi kinaleta ladha nzuri kwenye ulimi?
Ukwaju.
Ukwaju. Kwa nini ukwaju?
Sasa status inaletaje ladha?
Hujawahi kula status?
Sijawahi.
Kabisa.
Status si ni mtandao nahisi.
Naitwa Ima.
Unaitwa Ima, Emanueli.
Ni ukwaju mimi naona.
Ukwaju. Wewe status huielewi?
Sijui.
Umeshawahi kuinywa?
Sijawahi kuinywa mimi.
Ushawahi kuiona?
Sijawahi hata kuiona.
Ila ukiletewa hapo unaweza ukajaribu kunywa.
Nikaiona hapo nikatesti ladha yake.
Naitwa Ayubu. Ukwaju.
Ukwaju. Kwa nini ukwaju?
Kwa sababu ina ladha yake binafsi.
Ushawahi kuionja status?
Status? Hapana, sijawahi kuionja.
Kwa majina naitwa Shehani Mbaruku Ndoya.
Shehani. Okay, Shehani, kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta testi nzuri kwenye ulimi?
Ni ukwaju.
Juma Saidi Mkilindi.
Juma Saidi Mkilindi. Juma, umevaa shati gani? Umevaa sweta la rangi gani bila kuiangalia?
Kijani.
Asante sana. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Jafari.
Jafari. Jafari, unajishughulisha na nini?
Mimi nasoma tu.
Unasoma. Jafari, wewe una hasira?
Hasira nayo.
Kwa nini una hasira?
Hii niseme labda nimelisi tu kutoka kwenye ukoo wangu.
Umelisi kutoka ndani ya ukoo wako. Okay, Jafari, umevaa viatu vya aina gani?
Viatu nimevaa kobazi. Nyeusi.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mahmud Muhammad
Mahmud Muhammad.
Idi.
Mahmud Idi.
Muhammad Idi.
Mahmud Muhammad Idi. Okay, Mahmud. Kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta ladha nzuri kwenye ulimi?
Status.
Status. Ushawahi kuionja?
Naona.
Unaona? Tamu?
Ina ladha uchachu.
Ladha uchachu. Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Sadat.
Sadat. Sadat, unajishughulisha na nini?
Mimi ni fundi aluminium.
Oh, okay. Sadat, kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta ladha nzuri?
Kati ya
status na ukwaju, kipi kinaleta ladha nzuri kwenye ulimi?
Ukwaju.
Ukwaju. Kwa nini sio status?
Status haina ladha.
Naitwa James.
James. Okay, James. Kati ya Dodoma, katikati ya Dodoma na Iringa kuna bahari gani?
Katika Dodoma na Iringa. Nadhani wanaita nini bwana? Nimesahau bwana, Mtera. Ndio, au nimesahau au nimekosea?
Unaitwa nani?
Naitwa Yasini.
Unaitwa Yasini. Okay, hivi email ina madhara gani kwenye chakula?
Email nadhani inasababisha ugonjwa wa tumbo.
Naitwa Baraka Jonathan.
Baraka Jonas, kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta testi nzuri kwenye ulimi?
Kwenye ulimi ni ukwaju.
Ukwaju. Kwa nini ukwaju?
Uchachu.
Uchachu. Status sio chachu kabisa.
Status si muonekano tu.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Unaitwa Latifa. Una jina zuri.
Asante.
Okay, Latifa, kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta ladha nzuri kwenye ulimi?
Status na ukwaju. Ukwaju.
Ukwaju. Ukwaju. Kwa hiyo unapendelea sana ukwaju?
Napendelea ukwaju.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Astakius Mwenda.
Okay, Dorcas, una jina zuri.
Asante.
Status na ukwaju, kipi kinaleta testi nzuri kwenye ulimi?
Ukwaju.
Ukwaju. Kwa nini ukwaju?
Sababu unakula ni tamu.
Mambo vipi?
Salama, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Fredi.
Fredi.
Okay, Fredi, kati ya status na ukwaju kipi kinaleta ladha nzuri kwenye ulimi?
Ukwaju.
Ukwaju. Kati ya Dodoma na Iringa, katikati pale kuna bahari gani?
Mto Ruaha.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika Online TV, tumetoka kuwasikiliza wadau ambapo niliwauliza swali kati ya status na ukwaju, kipi kinaleta ladha nzuri kwenye ulimi? Kati ya status na ukwaju ni kipi kinaleta ladha nzuri kwenye ulimi? Tumekwenda kusikia maoni yao ambao wametoka kuyaongea. Kati ya status na ukwaju, status ni tofauti kabisa na ukwaju. Status haina testi yoyote. Status ni muonekano, lakini pia ukwaju ni inaweza ukatumia kama katika juice ama kiungo. Wengi wanapenda kutumia kwenye kiungo kama viungo vya chips, wengine wanapenda kutumia kama juice, lakini status ni muonekano. Asante sana mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu. Naitwa Madam G Glory.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.